Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mfuatiliaji wa Goja Media? Ni siku nyingine, ni wakati mwingine tena ambao sisi kama Goja Media tunakuletea zile updates au zile habari ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Feisal Salum Abdallah ndiye mtu pekee Tanzania ambaye ameweza kushikilia trending kwa muda mrefu. Ukitaja mastaa ambao wamewahi kushikilia trending kwa muda mrefu, basi unaweza kumtaja huyu mchezaji wa mpira Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Lakini kabla sijaenda kukufahamisha nini kimehappen, kama unavyoona hapo kwenye picha yupo Fei Toto, lakini pia yupo Haji Sunday Manara. Huyu ni msemaji wa zamani wa vilabu vya Simba pamoja na Yanga. Kabla tujafika huko, kabla sijaenda kukufahamisha nini kimehappen, na kuomba tu kwamba usubscribe, lakini pia uturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila update ambayo sisi tunakuwekea hapa saa yoyote na wakati wowote. Yes, Haji Sunday Manara aliyekuwa msemaji wa zamani wa kikosi cha Simba, lakini pia baadaye alitimkia kule Jangwani, kule kwa wananchi Young Africans. Ameonekana au amesema na nukuu, amesema "Nitaondoka kwenda Zanzibar siku moja kabla ya mchezo wa dabi. Lengo langu kwenda Zanzibar sio kwenda kushuhudia mchezo wa dabi, bali ni kwenda kushuhudia mchezaji wa kimataifa wa Tanzania, mchezaji mwenye thamani ya wachezaji wa Uingereza ambaye atatambulishwa kwenye kikosi cha weupe." Haji Sunday Manara kiukweli ametufumba kwamba kwenye kikosi cha weupe weupe, alafu akaweka emoji ile ya Simba. Aisee, noma sana. Huo ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara ambao ameuchapisha kwenye mtandao wake wa kijamii akidai kwamba ataenda kule Zanzibar kwenda kushuhudia mechi, lakini lengo lake itakuwa sio kushuhudia mechi, bali ni kwenda kumwona mchezaji wa thamani, mchezaji gari kuliko wote Tanzania. Na huyu si mwingine ni Fei Toto. Ikumbukwe kwamba tarehe 12 ndiyo tarehe ambayo kutakuwa na mechi ya ufunguzi wa ligi, mechi ya Ngao ya Jamii ambayo itakutanisha vilabu vya Simba pamoja na Yanga. Hivi ni vilabu ambavyo vimekuwa na ushindani mkubwa sana kwa hapa Tanzania kwa muda mrefu, tangu miaka hiyo, tangu sisi hatujazaliwa, mababu zetu hawajazaliwa, mabibi zetu hawajazaliwa, wazazi wetu hawajazaliwa, mpaka leo sisi tumeikuta Simba na utani wa jadi upo vile vile. Kwa hiyo kutokana na ule utani wa jadi ambao umekuwepo kati ya hivi vilabu viwili, basi vimeweza kujitengenezea mashabiki ambao kila mtu alichagua upande wake. Mmoja alichagua kuwa kwa wanayanga, mwingine akachagua kuwa mwana Simba, na hiyo hapo ndipo ilipoanzia radha kamili ya soka la Tanzania. Unavyozungumzia mpira wa Tanzania, basi huwezi kuacha kuitaja Simba Sports Club pamoja na Yanga. Yaani ukivitoa hivi vilabu hapa Tanzania, basi na ligi yetu ya Tanzania itakufa. Mpira wa Tanzania utakufa. Sasa kutokana na mapenzi makubwa ambayo mashabiki wengi wa soka wamekuwa wakionyesha kwa vilabu vyao, hasa inavyofika kipindi cha usajili, kipindi ambacho klabu inatakiwa kusajili wachezaji wapya ili kuongeza nguvu kuweza kupata matokeo mazuri, lakini pia kuweza kujiweka katika nafasi nzuri pengine ya kushinda hadi ubingwa wa ligi katika msimu husika. Kwa hiyo vilabu vya Simba na Yanga kutokana na ushabiki ambao umekuwepo, basi Fei Toto amekuwa akihusishwa kujiunga na vilabu hivyo, kitu ambacho kimepelekea yeye Fei Toto kukaa kwenye trending, kuwa mtu ambaye anazungumziwa kila mara kwa mara, mtu ambaye anazungumziwa kila media, kila mtu anamzungumzia yeye. Kwa hiyo ameweza kutrend kwa muda mrefu hapa Tanzania. Lakini habari kubwa ni kwamba Haji Sunday Manara, nimekusimulia hadithi ya Feitoto ni tamu, nimekusimulia mpaka nimejisahau. Noma sana, Feitoto ni noma sana. Unaweza ukaanza kumsimulia Feitoto ukajikuta unafika hadi asubuhi mpaka watazamaji na wasikilizaji wanalala wanakimbia. Okay. Kwa hiyo taarifa kubwa ni hiyo hapo ambao nimekusanua kwamba Haji Sunday Manara ameachia ama amechapisha ujumbe wake katika mtandao wa Instagram akidai kwamba ataenda kule Zanzibar kushuhudia mchezaji na sio kushuhudia mechi ya Kariakoo ya dabi ya watani wa jadi Simba na Yanga katika ufunguzi wa ligi, mechi ya ngao ya jamii, mechi ambayo inaenda kutufungulia ligi yetu ya NBC Premier League ya msimu mpya wa 2026 2027. Mimi sina la ziada, nikukumbushe tu kwamba ili uweze kupata mwendelezo wa kile kinachoendelea kwa Feisal Salum Abdallah baada ya kujiunga na Simba leo hii, naomba uweke ujumbe wako hapo kwenye comment section, tuambie maoni yetu, tupe maoni yako kuhusu Feitoto, tuambie chochote kuhusu Feitoto, halafu sisi tutakuja kuruka na ujumbe wako hewani kwenye next update. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.